Hello, hello, mambo vipi? Welcome back to our YouTube channel. It's another week, another day. Leo bana, turudi kwanza kwenye zile pair ambazo tulizianalyze last week, tuangalie kitu tulichokisema na the way ilivyofanya. Je, imeenda as we expected? Okay, tukianza na hii hapa Euro NZD. Euro NZD nakumbuka last time ilikuwa kwenye candle hii hapa ambayo nimeiwekea mshale, candle hii hapa ya bullish. Umeona hii eh? Candle hii ya bullish ndio ilikuwa last week, au hapa cha kwa nani kwa faster faster naweza nika rewind hapa. Tuweke candle hii hapa. Umeona last time ilikuwa iko hapo hivi, so nitoe hii arrow. Last time ilikuwa iko hapa na tukasema kwamba kitu ambacho tunakisubiria katika hii candle, katika hii setup ni kwamba kwa kuwa tuliangalia kwenye time frame zile za weekly na monthly tukaona ina bullish pressure, tukasema hii hapa tutaisubiri i break, then ikifanya pullback ndio itakuwa setup nzuri ya kufanyaje, ya kubuy. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunasubiri breakout then pullback, alafu sasa ndo tuingize oda zetu kwenye nani za kubuy katika hii pair. Na hapa tukiangalia hapa nikiforward naona candle ilienda ika break hapo, ikaenda tena, umeona ikaishia hapo. Umeona, kwa hiyo hapa ilikuwa candle Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, hapa Ijumaa. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho tulikiexpect kwamba ita break, imesha break tayari. Ni good news, ime break. Kwa hiyo hapa kitu gani ambacho sasa hivi tunakisubiri? Sasa hivi hapa the coming week kitu ambacho tunakiexpect hapa ni price kurudi. Kama ilitumia wiki nzima ku break, basi hapa kuna possibility ya kutumia wiki nzima kufanyaje? Kurudi mpaka hapa. Ikishafika hapa ndo ifanyaje? Ndo iende huko juu. Umeona eh? Ya, ndo iende huko juu. Kwa hiyo hapa then sasa hapa tutajua vipi kwamba hii hapa imeshamaliza movement yake ya nani ya impulsive iji ili hapa irudi kwenye corrective. Kwa nani hapa tukiweka line chart tutaona kuna sehemu kama hizi. Umeona hii pullback kama hii hapa ni very sensitive. Pullback kama hii hapa ambazo pullback ambazo zimejificha nyuma ya pullback kubwa kama hii kubwa ya nyuma yake hii hapa. Umeona? Tukiangalia hiyo pullback hapa, tukicheki hii pullback hapa ndo price iko pale pale. Kwa hiyo hapa tunacho expect ni kwamba hii price Jumatatu itabuy kidogo then ianze kusell. Ianze kusell mpaka hapa. Ikishafika hapa sasa, nadhani mpaka siku ya Ijumaa itakuwa imefika hapa. Ikifika hapa siku ya Ijumaa, the next coming week, sio hii wiki ya nani ya kesho, wiki inayokuja tena sasa ndio itakuwa ndo setup nzuri ya kubuy. Sasa mtu unabuy bila pressure, unaihold, unaweza ukaihold mpaka huku juu kabisa. Na uhakika ikishafanikiwa kurudi hapa, ikiondoka kwenda juu, basi itaondoka kwa umbali mrefu, na tutatumia ile formula yetu ya AB sawasawa na CD, ambayo tutachukua A, tunaweza kuchukulia hapa AB afu CD ikaja kuwa hapa. Umeona, take profit yetu inaweza kaa hapa. Ucheki au tukitumia Fibo, tukiangalia kwa Fibo tuweke point wapi? Fibo labda tukiweka hapa, ya tukiweka Fibo hapa, take profit yetu inaweza kuwa hii hapa ya kwanza, hii hapa ya pili, lakini mimi na wasiwasi inaweza kafika paka huku, ambayo hapa ni pips ngapi? Tukianzia hapa kwenye 50% mpaka hapa 340 na ngapi sijui, mpaka hapa 400. Kwa hiyo minimum tufanye maximum ni pips 400. Umeona, pips 400 ndio tufanye ndo maximum. Kwa hiyo to hunt hizo pips 400. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho nilichokuwa tunaki expect last week, na Mungu kasaidia hapa imeenda kama tulivyo expect. Kwa hiyo this week what do we expect? We expect to go bearish. Kwa hiyo wiki iliyopita tuli expect wiki hii hapa ipande na kweli imepanda. Kwa hiyo sasa hivi tunacho expect Ni kwamba ikishagonga hapa ishuke mpaka hapa kwenye zone tena. Ikishashuka mpaka hapa, then wiki inayokuja sasa we are going bullish. Sasa what do we do? Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili. Kwa yule mtu ambao ana haraka anaweza akasubiri the whole next week ije mpaka hapa ili kusubiri kubuy. Lakini kwa sisi ambao tunachukua pips za kila siku, hapa tutaangalia selling opportunity ili tushuke nayo mpaka hapa. Tukisha sell mpaka hapa, ikifika huku tena tubuy, maana we can't just look at the pair for the whole week na tunajua kwamba it may drop. Umeona? Kwa hiyo let's go back to lower time frame tuangalie. Sasa this was just the update on the last analysis. Now let's look for what do we anticipate on next week. Okay, let's see hapa. Hapa tuangalie hapa kwenye 4 hours we are getting this. Let's see on 1 hour ili tuangalie setup nzuri. Umeona? Kwa hiyo hapa kitu ambacho nakiona ni kwamba let's see at left side huku tuna nini? Let's see at the left side tuna nini? I just wanna see this place hapa. Hapa kuna nini hapa? What do we got here? Hapa what do we get here? This is for her. 1 hour tuna nini? Kama tunaweza tukapata kitu chochote ambacho kitatupa signal ya kurudi chini itakuwa vizuri, ili tujue kabisa tukifika wapi ndo tunafanyaje. Okay. Let's try this one. Japokuwa sio nzuri sana. This one. Let me change the color ili tukaidetermine kule. Tuone imeshapitwa this level. Yeah, hii level imeshapitwa. Imeshapitwa. Kwa hiyo we will just keep on looking for the hii hapa, tuangalie tu resistance hii hapa ambayo tumeipata kwenye daily, eh? Yeah, hii resistance ya kwenye daily hii hapa ambayo tumeipata kwenye hapa, ambayo tumeipata hapa, hii resistance tunaweza tukaiangalia, tukaangalia tu hiyo hiyo, au tujaribu kuichorea zone tuone itatokeaje. Zone tufunike hii wick ya kwanza, inatosha. Yeah, sio mbaya, not bad at all. Umeona? Okay. Kwa hiyo hapa sisi umeona tutasubiri hii price iingie hapa kwenye nini? Iingie kwenye hii zone. Ikishaingia kwenye hii zone, ikileta signal yoyote ya kusell, kama ni bearish engulfing au ikaleta pin bar au ikaleta shooting star, doji, kitu chochote cha kusell hapa ikaleta kwenye 4 hours. Hapa we just looking for the sell. Lakini hapa tukiangalia hivi, tukiangalia kwa Fibo, let's see, tuassume labda imefika hapa, au tuseme tuassume imefika hapa juu kwenye zone. It means hii hapa kuna possibility ya kurudi mpaka wapi? Mpaka hapa hapa, alafu ndo ipande. Kwa hiyo hatuna nani, yani hatuna uhakika kwamba itarudi kabisa humu ndani ya zone. Inaweza ikafika tu maeneo haya hapa juu ambayo tukiangalia kwenye daily imegusa wapi? Umeona hapa, umeona inaweza ikafika tu maeneo ya haya karibu na hii zone. Umecheki? Inaweza ikafika maeneo ya haya hapa karibu tu na hii zone hapa. Umecheki? Tuchukue mpaka hii wick, tu consider hii wick nyekundu ikafika mpaka hapa tu, then ikarudi. Kwa hiyo when we sell this on next week, sisi hapa kitu ambacho tutakuwa tunakihitaji, yani take profit yetu itakuwa ni hapa at the top of this wick, ambayo itakuwa ni pips ngapi? Let's assume kama tumechukulia hapa juu hapa mpaka hapa pips ngapi? 199, almost 200 hapa, umeona eh? Kwa hiyo what are we waiting? We are waiting for the bearish signals ili turudi mpaka hapa, Umeona? Let me change the color. Tukisharudi paka hapo sasa, we are going bullish for real. Umeona? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho sisi tuna expect. Hiki ndio kitu ambacho tuna expect. Kwa hiyo hapa tudeal kwenye 4 hours, tuangalie kati ya nani, kati ya eneo, sorry, tuangalie kati ya hapa, note down hii hapa 1.81150, kati ya 1 8 nani 81150 na 8198, 81908, kati ya hizi pointi mbili hizi, chorea mstari wa juu uwe hapa kwenye nani, wa juu uwe hapa kwenye 81994, 81994 wa juu, alafu wa chini uwe kwenye 81164, 81164. Ukisha chorea hapo, kwa hiyo yani hapa tukipata signal yoyote ya kushuka chini, we are going down. Tunaenda chini mpaka wapi? Tunaenda chini mpaka kwenye 79147. Umeona? Hii ndio itakuwa ndio take profit yetu hii. 79147. Kwa hiyo hizi point hizi unabidi kuzinote pembeni ili uende ukaziweke kwenye chart yako. Hii ya kwanza ilikuwa ni 81136. I'm sorry, zinakuwa zina nani, zinabadilika sababu ni vipointi vidogo vidogo. Umeona? Ni vipointi vidogo vidogo. Au hapa naweza nikafanya tu hivi. Subiri nifanye hivi ili tuwe na exactly number. Hapa ni 81, tuweke hii hapa 81150 0. Hii ndio itakuwa point ya chini. Then point inayofuata hapa juu na hii tuweke hapa hapa, let's put, yeah. Point ya chini ilikuwa ni 81 15 0, afu point ya juu ilikuwa ni 81 900. Hizo na ni katikati ya point hizo hapo. Tukipata signal yote ya kusell tuta sell. Okay. Hii hapa ilikuwa ni euro NZD. Twende tukaangalie pia, tuliangalia GBP CAD. GBP CAD, eh? GBP CAD hapa. Let's see hapo kwenye GBP CAD. Kwenye GBP CAD hapa kuna okay, twende kwenye daily time frame. Hapa GBP CAD, katika ile video ya nani ya last week hapa tulisema kwamba ilikuwa iko hapa kwenye hii candle ya bullish. Hii candle ya bullish hii hapa hii ndio ilikuwa tuko, si ndio? Ijumaa, Alhamis, Jumatano, Jumanne, Jumatatu. Ya hii doji kama doji ya ndio maana nimeweka hapa. Ilikuwa ni kama hii doji. Sikuwa ni rewind hapa, ilikuwa iko hapa. Umeona? Yeah. Siku ya Ijumaa ilikuwa iko hivi. Tukasemaje? Tukasema kwa kuwa hapa hii hapa tuko kwenye zone, tunaona kabisa hii ni sehemu ambayo kuna rejection. Sehemu ambayo kuna rejection, tuliona rejection hii hapa kwamba hapa price ilienda, lakini ilipofika hapa ikashindwa, ikarudishwa mpaka chini. Umeona? Ikarudishwa mpaka chini. Alafu this time inaenda tena na nini, imefika maeneo yale yale, ikarudishwa tena chini, then siku ile ya Ijumaa ikafika hapa. Umeona? Siku ya Ijumaa ndio ikafika hapo. Kwa hiyo tukasema sisi kwa kuwa hii hapa ni strong zone hapa, lazima ije kuitest kwa mara ya pili. Hapa ilitest mara ya kwanza, itarudi itatest mara ya pili, then ku na nini ku confirm the strongness of the zone na ni alafu mara ya na nilikisha test mara ya pili hapa sasa ndio itaanza kushuka vizuri. Umeona? Hiki ndio kitu ambacho tulichokisema kwenye video ile ya last week, na ni ambayo hapa tukienda tukiangalia hapo, umeona Hii hapa tuli expect kwamba itakuja kutest tena kuingia hapa ndani, lakini haikufika. Umecheki? Ikagusa tu hii zone. Umecheki? Ikagusa tu zone then ikaanza kurudi. Umeona, ambao sio mbaya, ambao ni bado imeenda. Kwa nini? Imeenda na prediction zetu, ambapo ikaenda ikadrop hivyo ya mpaka ikaishia hapo. Umeona? Kwa hiyo hapa ilikuwa candle ya Jumatatu, hii Jumanne, hii Jumatano, Alhamis, hii hapa Ijumaa. Kwa hiyo kwa hapa tunachoona ni nini? Tunaona kwamba ina create hizi. Umeona? Ina create lower low na lower high. Umeona? Kwa hiyo ni kama hizi lower low na lower high hapa, tukirudi kwenye time frame ndogo, kitu ambacho tunaki expect hapa, ni hii price. Okay, subiri hapa. Umeona hapa kitu ambacho hatuna expect ni hii price hapa kurudi mpaka wapi? Mpaka maeneo ya hapa. Itarudi mpaka maeneo ya maybe inaweza kafika hapa au ni kwenye daily, nadhani tutaiona vizuri hapa. Kwa kuwa hii hapa si tumeona, angalieni, angalia hii hapa. Hii ni kama double bottom. Umeona hii double bottom eh? Umeona? Alafu neckline ilikuwa wapi? Neckline ilikuwa ni hapa. This was the neckline hapa. Kwa hiyo kama hii ni neckline, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kwamba double bottom imeenda neckline, ime break ikaja mpaka huku juu. Kwa hiyo what next? Kitu ambacho kinafuata ni kuja ku retest kwenye nini? Kwenye neckline. Ikishafika ku retest hapo kwenye neckline ndio ianze tena kupanda kwenda wapi? Kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo next week hapa tuna expect price i drop tena, i drop mpaka hapa. Ikishafika hapa tukipata signal ya kusell tutafanyaje? Tutapanda nayo, I mean signal ya kubuy tutapanda nayo kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo hapa ndo kwenye tukirudi kwenye time frame ndogo kama hapa, umeona tunakutana hii hapa kuna zone. Umeona kuna zone nzuri tu hapa, hii hapa. Have you seen this? Hii hapa ndo zone ambayo naizungumzia hii. Umeona hapa kuna zone nzuri tu. Umeona tumekutana na hiyo zone ambayo iko pale pale kwenye neckline. Kwa hiyo na hapa umeona, na hii hapa ni zone hii. Hii hapa. Umeona hii? Hii pia ni zone. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tunaki expect Jumatatu, tuna expect kitu kama hivi, ni kwamba hii price ije hapa siku ya Jumatatu ita drop mpaka hapa. Ikishafika hapa sasa ndio hii ibuy tena mpaka huko juu. Kwa hiyo pia hii hapa GBpcad we expecting down moves siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu we expecting down moves. Ije mpaka wapi? Ije mpaka hapa. Ambapo hapa tukiangalia, let's do Fibo. Tukiangalia kwa Fibo hapo umeona imefika pale pale. Imekuja kwenye nini? Kwenye 6 0.618 ndio imekuja ku nini kufanya pullback pale. Au hata tukisema tuiweke kwa hapa juu kabisa inakuja kwenye 0. Ngapi? Kwenye 0.5 ambayo ni golden supply pale pale, yani golden zone. Umeona? Kwa hiyo hapa we expect nini? We expecting this to go bearish kwanza on Monday. On Monday itaenda bearish. Inaweza ikafika paka hapa, lakini cha muhimu ni hii zone. Kwa hiyo tukitoa hiyo tunaona kabisa hapa, tupime pips. Tukipima pips ndio tutajua tuna deal na kitu cha aina ya pips 150. Pips 150 ni nyingi sana. Hizi na hizi hapa tuna sell kabisa. Twende kwenye 1 hour tuone kama tutapata signal yoyote. Ya, umeona? Hii ni pair nzuri sana. Hii kwenye nani hii tukifika Jumatatu hii, let's look for the selling opportunities. Hapa tutasell. Lakini hapa tusijihakikishie kufika paka huku. Na sababu let's TP yetu iwe hapa. TP yetu iwe hapa. Sorry, let me take this one. TP yetu iwe hapa.
This will be our TP ambao kwa hapa juu sasa, ambao tukipima pips hapa inakuwa pips ngapi? Tukipima hapa mpaka hapa 80 pips. Umeona 80 pips. Unacheki hapa ni 80 pips. Umeona hizi pips ni nyingi, zinatosha sana tukijumlisha na nani za, na za nani kule euro zinakuwa ni nyingi. Ile ni pair ya kwanza euro NZD zinakuwa ni pips. Hii inabidi tuiangalie tena kwa makini. Hii hapa inabidi tuiangalie kwa makini. Kwa hiyo mimi nadhani hapa tumeshapata hii ni setup ya Jumatatu, inabidi tushuke nayo hii. Na hapa hapa price ilipo hapa unaweza tukaangalia tu soko itafungukaje ili tushuke nayo. Na stop loss obvious inabidi iwe juu ya structure. It doesn't matter zitakuwa ni pips ngapi, lakini inabidi iwe juu ya structure hapa. Pips ya 50. 50 kwa hapa 1 ratio 1, ratio 1.5 ambayo ni reasonable, pips 50 stop loss. Umeona? Kwa hiyo hii hapa GBpcad we have to look it carefully. Hapa hii ndio hiyo TP yetu, lakini kwenye pullback kuna uwezekano wa kufika mpaka kwenye hii zone, lakini hatuwezi kujihakikishia kufika huku. Kama tutai trade itabidi hapa ndio hiyo TP yetu sababu ya hii area hapa. Okay. Na nadhani hii video ya kwanza tumechambua hizo pair mbili, then na nini hapa video inayofuata tutachambua tena ile USD ZAR pamoja na Euro USD. Asante sana, I wish you a very nice day on the net. Na pia usisahau kusubscribe na pia kuangalia video inayofuata. Thank you.